Tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto amesema anaandaa nchi hii kupiga hatua kubwa na kufika kiwango cha mataifa yaliyostawi katika muda wa miaka 30 ijayo. Akizungumza katika kanisa la AIC Milimani, Nairobi, alisema kuwa huduma muhimu kama vile afya, elimu na uchumi ambazo zilikuwa na changamoto sasa zimeanza kurekebishwa na sasa Kenya iko tayari kuanza safari ya maendeleo makubwa. Huyu hapa mwanahabari wetu Giverson Maina na kina cha taarifa hiyo.
Baada ya ziara nyingi za kikazi nchini, Rais William Ruto leo alisalia jijini Nairobi na kuhudhuria ibada katika kanisa la AIC Milimani. Akiwahutubia waumini, alisisitiza dhamira yake ya kubadilisha Kenya kufikia kiwango cha nchi iliyostawi katika muda wa miaka 30 ijayo.
I am asking you as members of my local church and as Christians to pray for the plans we have for Kenya so that God can make the difference in Kenya. I am very confident. I have no doubt in my mind that it is possible to move Kenya from a third world country to a first world country before I die. It's possible. By the time I get to 90, Kenya should be a first world country.
Aidha, rais alisema serikali yake imerekebisha uchumi, huduma za afya na elimu ambazo zilikuwa na changamoto kabla ya serikali yake.
I have great confidence in the future of Kenya. I have seen what God can do. 3 years ago, we were struggling with the economy, we were struggling with education. Our health system was not quite together. Our economy was not doing very well. But God has healed our economy. He has changed things for us.
Pia aliomba kanisa liombee serikali na viongozi ili wafanye maamuzi sahihi kwa manufaa ya taifa.
We have additional leaders who are coming to join us, those of us who are privileged to be in leadership. Please pray for those who have been elected. Pray for those of us who are serving so that we can discover the will of God for our nation and the purposes of God for our leadership.
Huku akirejelea matokeo ya uchaguzi mdogo Alhamisi ambapo upande wa serikali uliibuka na ushindi, rais alionekana kupunguza mvutano kwa kuwaombea heri hata viongozi wa upinzani waliochaguliwa, akisema kuchaguliwa kwao ni mapenzi ya Mungu. Giverson Maina, Darubini Wikendi.